Wenu. Kama umechagua kumtumikia Mungu, kaa na watoto wako, kaa na watoto wako. Hata vile leo nimekuona nilikuwa shindo umeacha Paulo kwa nyumba. Kwa dhani umeacha Paulo, nikwambia siku nyingine usithubutu kuacha mtoto kwa nyumba yako. Bebana na mizigo yako, bebana na familia yako, kaa ndani ya Mungu. Mungu atakushika mkono, atakupigania kwa kila mapito yaliyo mbele yako. Mangumu yote unapitia, masaibu ya kila namna, vikwazo, lawama, mikosi na kuandama, yote Mungu anaitazama, na siku ya kukoma yeye ataikombesha na akuvukisha hatua ingine. Waliokuwa na kujua watolee wengine ushuhuda sasa, watolee mwingine ushuhuda wako, waseme huu mama huu ni Mungu. Lakini wakati uko na baba na hizo vita, walikuwa wanaona ni upuzi. Najua watu wanaanza kuona watu wakiwa wanaendelea, lakini wakati sisi tulikuwa nalia machozi, wakati tulikuwa nalia machozi, wakati tulikuwa nalia, nyinyi mlikuwa mnaona ni upu. Pandaye kwa machozi vuna kwa furaha. Mlisoma hiyo maandiko. Apandaye kwa machozi huvuna kwa nini? Kwa furaha. Kitabu cha Zaburi 100 na Zaburi 126. Zaburi 126 mstari wa 5. Apandaye kwa machozi huvuna kwa furaha. Twende hapo. Zaburi 126 mstari wa 4, anzia 4. Kuna kutaabika na kulipia gharama. Msione ungumu. Wapendwa, msifika mahali pa kutingizika. Msifika mahali pa kutingizika. Msione kana kwamba ni hasara. Msione kana kwamba ni hasara kumtumikia Mungu. Ninawahimiza msione kana kwamba ni hasara ama ni aibu. Hapana, mtu asione aibu, mtu asimuonee aya jina la Yesu. Msione kana kwamba kuna mahali mnapoteza ama ni hasara. Mtu kusema tu leo nimetoka tu kwa nyumba yangu na familia yangu kuja kukaa hapa tu tuombe na yaani tuombe na tusikie, yaani msione kana kwamba ni hasara. Kwa saa hii panaonekana pakiwa na ungumu, saa hii panaonekana hakuna chochote, yaani panaonekana ni kama upuzi, lakini nataka niwaambie neno la Mungu lilio hai linasemaje? Zaburi 126 mstari wa 4, anzia 4.
Andiko inasema,
Shiango, umefika hapo?
E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Bwana, ndiyo
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
wapandaye kwa machozi, wapandaye kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda,
azichukuapo mbegu za kupanda,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
aichukuapo miganda
aichukuapo miganda ya.
yake.
Rudia tena hiyo maandiko.
E Bwana,
Anzia hiyo 5. Pointi yangu ni 5. Anzia hiyo 5.
Wapandao kwa machozi
Wapandaye kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
watavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda,
azichukuapo mbegu za kupanda,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
aichukuapo miganda yake.
aichukuapo miganda ya.
Yake.
Ingawa sahii panaonekana kwa ngumu sana, ingawa sahii tunaonekana tumejifungia hapa, lakini iko siku Mungu atavukisha kanisa lake hatua lingine, alitukuza kiwango kingine. Hapo ndipo utaona shangwe na furaha. Hata wengine akiuliza mulikuanga wapi, hata wengine wakiuliza mulikuanga wapi kitambo, lakini wakati tulikuwa tunaombea kwa nyumba, wengine waliona ni upuzi. Hata wengine walikuja wakatuangalia wakaona huyu ni Deno, huyu ni Nyokabi, Mama Peshi, hapa ni upuzi. Wakaona hii maombi ipenyi, kile wanaendeleza hapa hakuna chochote. Wengine wakakimbia, wengine wakakaa kando waangalie nini itazaliwa. Lakini nataka nikwambie neno la Yesu lilio hai, Zaburi 126 kuanzia mstari wa 5, apandaye kwa machozi, anayegharamika kutafuta uso wa Mungu, hata kama umegharamika kumwaga machozi, utafuna kwa kelele za furaha. Furaha iliyo mbele ni kubwa. Furaha iliyo mbele wapendwa ni kubwa. Kuifikia ndiyo kunaonekana ukiwa na nguvu, na ukiitisha nguvu ya kubambana na huu mwili, bambana na mwili wako, roho ikapenya hatua lingine, utafuna na shangwe na furaha tele. Sione kana kwamba ni upuzi unaendelea hapa. Msione kana kwamba wapendwa, kana kwamba ni upuzi. Nataka hiyo neno ingie ndani ya akili zenu. Eleweni, tunaye Mungu. Tunaye Mungu asiyeshindwa na chochote. Tunaye Mungu aliye juu mbinguni. Tunaye Mungu aliokoa watu waliokuwa viwete, watu waliokuwa mmeishi hali ya utumwa, watu waliishi kuchekelewa hata na kunenewa mabaya kila namna. Hawakukunyamaza kumulilia Mungu, hawakunyamaza, waliendelea kumulilia, waliendelea kuweka tumaini kwake na kunyenyekea kumtumainia. Utukufu ukaonekana. Utukufu ukaonekana. Msilegeze kamba, msilegeze kamba. Mama Peshi, kushikana mzee wako, mumlilieni Mungu. Msione kana kwamba ni hasara, msione kana kwamba ni hasara.